Umri wa miaka 18 zinazidi kuongezeka katika kaunti za Pokot na Baringo, huku wasichana hao wakitorokea maeneo salama ili kuepuka dhuluma hizo. Shule ya msingi ya Chemolingot imekuwa ikiwahifadhi zaidi ya wasichana wapatao 39 waliotoroka na wengine kuokolewa kutoka kwa ndoa za utotoni na ukeketaji. Mike Chalo na taarifa kamili.
Ni hifadhi ambayo imekuwa kama mbingu tulivu kwa zaidi ya wasichana 40 waliookolewa kutoka kwenye dhiki ya ndoa za utotoni na madhila ya ukeketaji. Brenda, ambaye si jina lake halisi, ni mwathiriwa wa mila na itikadi potovu baada ya kukeketwa akiwa na umri wa miaka 13 kabla ya kuozwa kama mke wa pili huku akipachikwa mimba mara mbili na kwa sasa akiwa mama watoto wawili kwenye umri wake huu mdogo.
Na sisi tuko wawili kwa boma. Ni bibi yake ya kwanza, alafu mimi.
Ndoa aliyoipitia ikigeuka kuwa uwanja wa kupigwa na kudhulumiwa kila uchao, huku akiachiwa jukumu la kuwalea wanao wawili pasi na usaidizi.
Sita sana huyu tena, kwa sababu nikisata tena watoto ya huyu baba yangu atapata ne msiko.
Hili lilimlazimu kutoroka kilomita kadhaa siku tatu usiku na mchana ili kupata hifadhi salama katika shule ya Chemolingot.
Nikafikiria kidogo kidogo nikakuja. Nikaamua tukukuja huko. Nikakuja usiku. Hiyo siku nikakuja usiku, nikakuja hadi nikapika Kapunyani. Nikalala hapo msituni. Kesho nikakuja tena na mvua alinyesha sana. Nikakuja tu mpaka nikapika Chemolingot, nikakuja 3 days nikapika huko.
Lili Kosgei kutoka Sauti ya Dada Afrika anasema wameokoa wasichana 39 kutokana na dhuluma hizo na kuhifadhi kwenye shule ya msingi ya Chemolingot, wengi wao wakiwa wale walioozwa kwa lazima na wazazi wao kupewa mifugo kama mahari.
These girls are victims of sexual abuse, they are victims of child marriages, as well as harmful traditional practices like FGM and physical abuse. Recently, we've had many cases of girls who have been running away because of female genital mutilation as far from Tirioko, Akoret, Koloa, Silale, and Tangulbei and Churo Ward.
Wengine wanakuja kama wamechapwa, wako na alama ya wamechapwa, wameteswa, wameoleka mapema, alafu baadaye wakateswa kwa ile mahali ambapo wamepelekwa.
Mara nyingi baada ya wasichana hao kutorokea katika shule hii, waume zao wa zamani huwa wakati tamaa, kwani huhisi kupoteza mahari waliowatolea na kulazimika kufanya jaribio la kuwaiba katika mabweni ya shule hii.
Cases of men coming to grab girls from the dormitory, because traditionally once a girl has been married and dowry has been given out, they still belong to be wives of these men.
Hili likiulazimu usimamizi wa shule hii kuwezeka ua kama njia ya kuhakikishia wasichana wao usalama wao.
Unaona hata hii compound tumefence ili mtu asiingie wakati hatuko karibu. So hii pia imeleta security ya wasichana.
Kwa sasa mashirika mbalimbali yanahimizwa kujitokeza na kuhamasisha jamii ya wasichana hawa na kuwasaidia katika elimu yao ili wawe wenye manufaa na kielelezo kwa wengine katika jamii yao siku zijazo.
They will just go there, people who are changed. So kuna utofauti hata sahi.
Mike Chalo, TV47.
Naam, asante sana.